Habari bosi.
Nzuri ndugu yangu.
Habari kaka.
Nzuri sana.
Alafu bosi, huyu hapa ni mke wangu.
Nafurahi kufahamu shemeji.
Na mimi pia shemu.
Mmetoka wapi na mnaelekea wapi?
Tumetoka kliniki tunaelekea nyumbani.
Benja, mbona unamtembeza shemeji kwa miguu? Kama ulikuwa vibaya si ungenipigia simu?
Hapana shemeji, mimi ndo nilimuomba tutembee. Nilikuwa nataka nifanye mazoezi. Siku zenyewe zimebaki chache.
Basi sawa, pandeni kwenye gari niwapeleke.
Kaka, si tunaelekea huko, alafu tumekaribia.
Sawa, yani hata mngekuwa mnaelekea hapo, mimi ningewapeleka. Kwa cha kufanya nyinyi ingieni kwenye gari tuondoke.
Hivi Vida, na ulipewa masharti makali kama kwetu sisi?
Mimi nilipewa masharti na niliyashindwa,
Kivipi Vida?
na nikapewa masharti ya kubeba mimba kila baada ya mwaka mmoja.
Do? Hatari sana. Kwa hiyo mpaka saizi una watoto wangapi? Maana wewe tumekukuta katika hichi chama.
Ni bora ningekuwa nazaa, ningewafurahia watoto wangu. Na mimba ikifikisha miezi 3 tu, wanamchukua mtoto wao kwa ajili ya kafara.
Pole sana dada.
Ah, pole ya nini wakati nilitaka pesa mwenyewe. Wacha tuze maisha, nikifa mkanizike.
Hilo nalo neno ni kweli dada, maisha ni magumu, sometimes yanatesa sana.
Yeah.
Lazima ujiongeze.
Vipi Tutu?
Ngoja, kuna mtu anacheza na akili zetu.
Hivi shemeji ana ujauzito wa miezi mingapi?
Miezi 8.
Sasa miezi 8 bado upo naye. Yule mwanamke anahitaji uangalizi mkubwa sana. Usipokuja kuangalia utapoteza mama na mtoto.
Unadhani napenda kaka? Ndugu zake walimtenga kwa sababu yangu.
Walikutenga kivipi?
Mimi na mke wangu tulipendana sana.
Labda nikwambie kitu mjomba wangu ambacho ni cha msingi na inabidi unisikilize na unielewe. Ninachoona wewe uchague kitu kimoja tu kati ya huyu kapuku wako ama huyu jamaa mwenye pesa.
Na kama ukimchagua huyo kapuku wako, ukachukua vilago vyako ndani na ufutike kabisa, nisikuone hata kwenye mboni za macho yangu, iwe sehemu yoyote ama kokote. Nadhani tumeelewana. Maana kwenye hii dunia hakuna asiyependa pesa. Ni wapi?
Ha? Wewe vipi? Sasa unaenda wapi? Wewe. Ah ah.
Alafu yote ni kwa ajili yako ukae kijana. Yaani ungejua jinsi ambavyo mimi wewe sikupendi, usingesubutu kuja hata hapa. Yaani sikupendi hata kidogo. Wallahi namukwapia Mwenyezi Mungu.
Na ndevu zake kama bashi la choni. Hivi ujione eh? Wewe unaanza kuwa na dadangu. Mtu umepauka, ujulikani masika, kiangazi, vuli, yani wewe kila wakati upo sawa, eh? Umemloga ule eh? Hebu jione kwanza hivi ulivyo.
Yaani wewe ni mkosi kabisa, ni mkosi.
Yaani ukalogwa. Nyanyuka uende.
Sasa anko ndo unaondoka kweli? Mjomba.
Pole sana kaka. Sometimes watu wanaamini kwamba pesa ndio kila kitu, lakini sio kweli.
Hapo tu ndo naponishangaza. Yaani pesa unazo afu nasema sio kitu.
Unajua pesa haiwezi kununua furaha. Na kama mke wako angeamua kwenda kwa mwanaume ambaye hampendi, sidhani kama angekuwa na furaha. Rafiki yangu, pesa ina mambo mengi sana, ila naomba nikutakie siku njema.
Kaka vipi, mbona umesimama mbele yangu?
Bwana mdogo, kwa nini unafuatilia mambo ambayo sio kuhusu?
Mambo gani ya kwako unayoyafuatilia?
Haujui eh?
Yapi? Si ueleze.
Na kuonya. Nikikuona unatoa miguu yako hapo nenda kwa shemeji yako kumwambia vitu visivyokuhusu, nitakuonesha kwa mikono yangu.
Kivipi?
Kivipi eh? Eh? Bwana mdogo, eh? Kumbe nikaoga eh? Yaani hilo ni onyo ambalo nimekupatia. Ukija ukirudia tena nitakupa adhabu kubwa zaidi ya hiyo. Umenisikia?
Wewe tena.
Ashura.
Oh.
Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Habari za siku nyingi.
Salama, sijui wewe.
Mi mzima, sijui huko mjomba nyumbani.
Si nyumbani wazima, naona sasa hivi unapendeza pendeza eh?
Hamna kawaida. Bahati nzuri nimekutana na wewe, nikasema nikwambie kwa sababu hizi ni habari njema. Nilikuwa nawaza kuja nyumbani, lakini kwa vile nimekutana na wewe naamini habari zangu utazifikisha nyumbani. Dada yako ni mjamzito.
Yaani amezaa na wewe tena chokola. Yaani umeona itoshi kumtorosha nyumbani, ukaamua umpe na mimba pia, si ndio?
Ashura, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Nini? Ipake rangi nzuri.
Unajua na wewe ni mwanamke utakuja kuolewa.
Sitolewa na chokola kama wewe. Sawa nitaolewa, ila sio na chokola kama wewe.
Ashura, dunia inazunguka.
Inazunguka ipo pande gani kwa sasa hivi? Eh?
Lakini Ashura, wewe unajua kabisa yule ni dada yako.
Dada yangu ndiye sikatai, hela haiwezekani dada yangu azae na chokola kama wewe umeokota makopo barabarani.
Unajua maneno unayoongea ni maneno ya kishetani. Yaani mtoto mdogo hutaki kuzungumza maneno kama hayo. Hivi mfano mimi nikakuita wewe shetani nitakuwa nakosea?
Msubiri kwanza. Nipe jero kwanza. 500 tu nataka.
Sina hela.
Una hela kunipa mimi au una hela kabisa?
Sina hela kabisa.
Dadangu amepotea. Mwanaume mzima una hata 500, una 500. Sasa bado nikute tu shemeji. Una hela. Hivyo hujioni, hujiangalii, eh? Yaani nakuchukia.
Achana.
Nenda zako.
Karibu Vida.
Asante sana. Etutu, mbona una mawazo sana?
Lazima niwaze Davida. Nadhani mwenyewe unafahamu kila kitu. Mbele yetu kuna kafara ambayo natakiwa tuitoe.
Sasa Etutu, we kitu gani kinakuogopesha hapo na kafara yenu imeshakaribia, eh? Unaniona mimi? Mimi siogopi kitu chochote.
Vida, unaniambia nisiwe na mawazo? Na wakati mkuu katuambia tusipotoa kafara hatutaweza kuzaa milele. Unazungumza kitu gani hicho Vida?
Acha uoga kijana. Nisikilize mimi. Unaona mimi dadako? Mimi nilishaolewa. Nilishaolewa na nilikuwa na mume wangu. Lakini kulingana na masharti nikasema mimi ni nani? Nikamruhusu mume wangu aende kazae nje. Mbele kwa tukashindana, kila mtu kafuata maisha yake. Si unanielewa? Sasa hivi nakula raha tu. We mtoto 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 wa nini? Unaweza ukazaa na watoto wasikusaidie. Hivi unajua watoto wa siku hizi wewe? Eh? Zingatia kafara yako, chukua mila yako, unafanya maisha yako.
Maneno yako unaongea na pointi kubwa sana. Lakini kaa ukijua wazazi walituzaa tuachia deni hapa duniani. Unajua kabisa mimi nilizaliwa na mimi lazima niache kizazi hapa duniani. Nitaishi maisha gani bila kuacha kizazi hapa duniani?
Kama unataka pesa za maagano, lazima ukubaliane na masharti. Lazima watu wengine waumie ili wewe ufanikiwe. Hakuna pesa bure bure. Si unanielewa? Kubali kuwaumiza wengine upate pesa, maisha mengine yaendelee. Unanielewa Etutu? Hakuna pesa rahisi.
Yaani maneno yako unaongea yote ni pointi. Hakuna kitu ambacho unaongea ambacho hakina pointi. Lakini mimi bado hakuna hata neno moja ambalo linaingia akilini.
Haya basi, tutakesha tukiongea hapa, ila cha msingi nilichoshikilia maneno yangu. Utaishi vizuri na utaenjoy.
Shaka Zuru, huu ni wakati mzuri sana kwetu.
Ni kweli kabisa. Na hili jambo likiisha, hey, tutapiga pesa nyingi sana.
Wachawe.
Alafu tutaanza kuenjoy na mapepe. Hatari.
Nimekuja kuwakumbusha siku zinazidi kusogea.
Nadhani muda sio mrefu wakuu watafurahi.
Mkuu, si ulisema baada ya miaka miwili tunaruhusiwa kuwa na watoto?
Sawa, mkilimaliza hili tu mtaruhusiwa kuwa na familia zenu na mtazaa kama kawaida tu.
Kumbe tuna dedi.
Oya, lazima tule hela kaka, huu mwaka wetu.
Sio mambo ya maji tena.
We,